Shukran Florence Mavindi kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA Dr. Agnes Kijazi ametoa taarifa ya mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na mwelekeo wa msimu wa mvua katika kipindi cha mwezi Machi hadi Mei mwaka huu.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, Dkt. Kijazi amesema mvua za wastani zinatarajiwa kunyesha katika maeneo mengi na pia mvua za juu ya wastani na chini ya wastani. Taarifa zaidi na Hania Jumbe.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa taarifa ya mwelekeo wa msimu wa mvua ambao umezingatia zaidi kipindi cha msimu wa miezi mitatu. Akitoa taarifa hiyo, mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amesema katika msimu wa mwezi Machi hadi Mei mwaka huu mvua za wastani au chini ya wastani zinatarajiwa.
Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Manyara, tunatarajia kwamba katika maeneo haya mvua zitaanza wiki ya kwanza hadi wiki ya pili ya mwezi Machi, lakini mvua hizi zinatarajiwa kuwa ni za wastani hadi chini ya wastani. Pwani ya kaskazini ambayo ni mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na katika maeneo haya pia tunatarajia kwamba mvua zitakuwa ni za wastani hadi chini ya wastani.
Na kwa maeneo ya kanda ya kati ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka,
mikoa ya Dodoma pamoja na Singida pamoja na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi, maeneo ya mkoa wa Kigoma, tunatarajia kwamba maeneo haya yataweza kupata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi, mikoa ya Ruvuma pamoja na baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Mbeya pamoja na Iringa pamoja na maeneo yaliyoko mkoa wa Mtwara, tunatarajia kwamba maeneo haya yataweza kupata mvua ambazo ni za juu ya wastani hadi wastani.
Ushauri na tahadhari kwa wadau wa sekta zinazohitaji taarifa za utabiri wa hali ya hewa ukatolewa.
Kwa hiyo mvua hizi zikiweza kutumika vizuri kwa ajili ya kilimo zinaweza zikaleta manufaa. Tunashauri wakulima waweze kupata ushauri wa maafisa ugani katika maeneo yao, ni namna gani ambavyo wataweza kuzitumia mvua hizi kwa msimu huu wa Machi hadi Mei. Kwa wenzetu wa sekta ya energy wakaweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kuzitumia mvua hizi kwa manufaa zaidi. Tunashauri zaidi kwamba wananchi katika msimu huu wa mvua waweze kutumia pia utaratibu wa kuvuna maji ya mvua.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imejipanga vipi kudhibiti magonjwa ya milipuko ambayo hujitokeza msimu wa mvua?
Kabla hii taarifa swala la mvua hazijaanza, tayari kamati huwa zinakaa kila mwezi. Kwanza kila wiki wanapeana taarifa ya magonjwa ambayo yanaweza tokea ili kuangalia kuna dalili yoyote ya mlipuko, kwa sababu hatusubiri sisi mpaka mvua au ugonjwa utokee. Hapana, kila wiki tunapeana taarifa magonjwa ya wapi na wapi yamepatikana.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini pia imewashauri watumiaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kufuatilia tabiri kama zinavyotolewa na TMA. Hania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.
Shukran sana Hania Jumbe na taarifa hiyo kuhusiana.